Sikia kocha Gamondi amezungumza kwa ufasaha kabisa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya CBE. Hapa tupo na Ibrahim Bacca naye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans wamejitayarishaje kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Ibrahim Bacca, karibu sana, upo nyumbani Zanzibar, Tanzania. Kesho mnacheza mchezo wenu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya CBE. Kwa niaba ya wachezaji wenzako mmejitayarishaje kuelekea katika mchezo huu? Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuamka salama, kuwa na afya njema na kuweza kufika hapa kwenye press. So nadhani kama kwa niaba ya wachezaji wenzangu tupo vizuri na wote wapo na afya njema. Nadhani tumefanya mazoezi jana salama na leo tumeamka vizuri na tunaenda kukamilisha mazoezi yetu ya mwisho leo. Nadhani tuna morali na kwa upande wangu nina furaha mechi hii kuona tunacheza katika viwanja ambavyo nimevizoea. Kwa hiyo itakuwa kazi nzuri kwangu, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunaenda kutoa kitu bora kwa niaba ya washabiki ambao wapo visiwani. Kwa hiyo nawaita wajitokeze kwa wingi, kwani ni fursa kwao na ni motivation kwetu kuona tunakamilisha jambo hili katika visiwa hivi.
Sawa, nikaribishe maswali kwa Bacca hapa ambaye ameshazungumza. Kama kawaida utaratibu ni ule ule, utajitambulisha, utauliza swali. Karibu. Kama kuna swali hapo. Karibu.
Jina langu ni Rehema Sheikh, natokea Asam Online TV. Swali langu kwa mchezaji, wewe kama mchezaji na tayari mchezo wa mwanzo na uliuona namna ambavyo mmecheza, kwa mchezo wa kesho wa marudiano, unahisi ni sehemu gani ambazo zinahitaji marekebisho zaidi katika kuboresha mchezo wenu?
Asante sana. Nadhani sehemu ambayo tunahitaji, nadhani sehemu ya kumalizia, nadhani hiyo ndio kiu ya timu nzima, sio mwalimu. Hata sisi wachezaji tumeona kitu ambacho tumemiss ni kumalizia mpira kwenye neti. Kwa hiyo kama wachezaji na kama washambuliaji wetu nadhani hilo wanalitambua, na kesho panapo majaliwa mtaona kile ambacho tulimisi mchezo wa mwanzo.
Haya, huko.
Asante. Naitwa Ahmed Abdullah kutoka Zenji FM. Ibrahim Bacca, unarudi nyumbani kwa si mara ya kwanza, lakini tuseme ndio umerudi tena. Unahitaji kuona kitu gani katika uwanja wa nyumbani sana?
Asante sana. Kwa upande wangu natamani kuona wadau wa mpira pamoja na washabiki ambao wana support timu yetu. Lakini pia natamani pia kuona familia yangu ikisogea karibu pindi kijana wao nikiwa uwanjani. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo natamani kwa siku ya kesho panapo majaliwa.
Karibu.
Ibrahim Bacca, kutoka kuangalia mpira wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye TV au kwenye vibanda mpaka sasa hivi wewe ni moja kati ya watu wanakwenda kukuangalia wewe kwenye TV na kwenye vibanda. Watu wa hapa Zanzibar, wa Pemba wengi watarajie nini na unajisikiaje unapopata nafasi kubwa kama hii kwenda kuiwakilisha kwa wakati fulani Zanzibar, lakini vile vile Yanga, kutoka kuangalia TV watu kuja kukuangalia wewe na wengine kuja kuangalia live, ina maana gani kwako?
Nadhani ni feeling ambayo ipo muda mrefu, sababu haikuchukua muda mrefu mimi kuacha kuangalia na kuja kuangaliwa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji na mmoja ambaye nimepata nafasi hii, kwa hiyo nakuwa na feeling kubwa sana za kukamilisha ndoto zangu na kupush kile ambacho natamani pale ambapo natamani kufika.
Swali jingine?
Bacca, ukitazama CBE walifunga magoli mawili matatu dhidi ya Sports Club Villa ya Uganda, na walifunga nyumbani na wakafunga vile vile ugenini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia wanaweza wakafunga goli kwenye mchezo wa kesho, ukilinganisha walishapoteza nyumbani, kwa hiyo kesho wana uwezo wa kujilipua tunasema. Mmejiandaje kama safu ya ulinzi na timu kwa ujumla kuhakikisha kwamba mnazuia hilo lisitokee na Yanga ifuzu kwenda hatua ya makundi?
Mimi naamini huu mchezo wa miguu, mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika mpira, lakini tu niwatahadharishe kama tulivyoenda kwao tukawaheshimu, waje hapa kwa kutuheshimu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni jambo la busara kusema watajilipua, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri na wananchi watafurahi kwa kweli.
Sawa, nafikiri tumekamilisha. Mimi ni washukuru.